Kutana naye Sam Otieno, kijana barubaru ambaye amekuwa akifanya kazi ya kurembesha kinadada katika mitaa ya mji wa Kisumu kwa miaka 5 sasa. Kwa kawaida yeyote anahitaji huduma hii huelekea kwenye maduka ya urembo maarufu kama salon, lakini kwa bwana huyu kazi yake anaifanya kwenye soko na mara nyingi waweza kupita bila kumtambua. Sam anadokeza kuwa hatatiziki kamwe na mandhari yanayofanyia kazi, kwani yeye hupata hapa mkate wake wa kila siku na alikuja hapa baada ya kukosa hela za kufungua duka lake. Amepata kuwavutia wateja kiasi cha haja, sababu kuu ikiwa bei yake.
Salon wanacharge 200 ama 300. Na hapo utapata customer pengine ako na 50 bob. Nataka tu kumpakia. Nitampakia na 50 bob na naenda. Na kuna mtu anataka afanyiwe filing na kutoa cuticles whatever. And pengine atakuja na so ananiambia customer niko na so unaweza nitengenezea. Kuna venye tunaongea. Unajua salon hakuna kuongea, hakuna kubageni.
Kulingana na wateja wake, sio bei tu anaovutia nayo, bali pia huduma yake.
Baya, mi husikia vizuri sana nikikuja hapa. Juu ananitengeneza makucha vizuri, vile nataka, vile nitamwambia. Hana haraka, ana utaratibu.
Hata hivyo, sio wote wanakubaliana na semi hizo, hususan wenye maduka ya urembo wanaoshuku vifaa na mafunzo aliyonayo.
Cheap is expensive. Unaweza enda huko maybe ukatwe, labda hata wa disinfect vifaa vyao, na sisi lazima tu disinfect hapa.
Aidha, semi kwamba kina dada hupenda kufanyiwa kazi hizi na wanaume imekuwa baraka kwake.
Kwa wasichana watafanyia wanaume. Unaona? Na wanaume watafanyia wasichana. Kwa sababu hakuna uwivu hapo. Mimi nikimtengeneza customer msichana ama ni mama, unajua atafanya nini? Atatoka kame furahi kwa sababu nimemtengenezea, nikiweka bidii nifanye hiyo kazi.
Sam hana nia kutafuta ajira madukani, badala yake anatumai kufungua duka lake siku moja litakalowapa ajira vijana wenzake. Na je, iwapo atahama, wateja wake watamwasi ama watamfuata?
Unajua sasa tukimfuata huko atakuwa amejua sisi ni customer na tutakuja kumuelewa polepole ati hapa sasa ni duka na bei, kuna ile rent analipa kila mwezi na bei lazima hiyo iongezeke.
Na huku akifikiria siku za usoni, kuna changamoto anazokumbana nazo kama vile mvua nyingi inaonyesha hivi sasa na kumlazimu kufunga kazi mapema.
Kama jana mvua ilinyesha mpaka saa 5. Fika hapa mostly customer wakati ya mvua wanatembea closes. Ukiona mwenye amekuja, huyo ni mwenye regular customer.
Kando na changamoto hizo, pia anakabiliana na wenye fikira kwamba wanaume wanaofanya kazi kama hizi wanakiuka maadili ya jamii.
Okay, watu watakuchukulia hii kazi yenye unafanya, unafanya kazi mbaya sana kuguza wanawake za watu ama wasichana wa watu. Lakini wewe mwenye unajua unafanya biashara, haiko kwa mind yangu ati nafanya na washika.
Chipukizi huyo anawasihi vijana wasio na ajira kufanya chochote watakachopata, hata kama wana masomo ya hali ya juu, badala ya kujihusisha na mienendo isiyofaa. Joel Omoto, KTN Kisumu.